Tukielekea jijini Kisumu ni kwamba mhariri wetu wa eneo hilo la Nyanza Frank Otieno anatupasha jinsi taarifa za kutoorodheshwa kwa shule au watahiniwa wa mtihani ya KCPE ya mwaka huu kuliweza kuwakanganya wengi na kuweza kuwanyima raha wahusika. Hata hivyo ikizingatiwa kwamba mwanafunzi wa kwanza kitaifa katika mwaka uliopita aliibuka na alama 444 kutoka shule ya Golden Elyte huko jijini Kisumu. Walimu wa shule hiyo walikuwa roho juu pale Waziri Jacob Kaimenyi alipokuwa akitangaza matokeo hayo.
Mwaka uliopita shule hii ya Golden Elyte jijini Kisumu ilikuwa na mwanafunzi wa kwanza katika taifa nzima, Daphne Otieno Akoth aliyezoa alama 444. Baada ya Waziri Jacob Kaimenyi kutangaza matokeo ya mwaka huu mapema leo, furaha ilionekana nyusoni mwa wafanyikazi wachache tuliowapata humu ndani. Mtahiniwa Omondi Castro Barnett alizoa alama 431. Sherehe nyembamba ikaonekana kwa mbali kutokana na ukosefu wa taarifa muhimu kuhusu nani kaongoza wapi. Katika shule ya msingi MM Shah. Pamoja na kwamba mchakato uliotumika mwaka huu wa kutangaza matokeo ya mitihani ya KCPE, wanafunzi waliofanya mitihani hiyo walikuwa na hamu na gamu ya kutaka kujua orodha iliyotolewa. Hata hivyo, Wizara ya Elimu pamoja na Baraza la Mitihani nchini KNEC haikufanya hivyo. Katika shule ya msingi ya MM Shah hapa Kisumu, kijana Alex Onsarigo Momanyi amejawa na tabasamu tele baada ya kuzoa alama 438, alama ambazo zinamfanya aamini kwamba yeye ni mojawapo wanafunzi au watahiniwa waliofanya vizuri zaidi katika mitihani hiyo.
It feels nice to work for it. I didn't expect this, but thanks to God, I achieved this.
We tried to get the text message from the number we were given, and immediately got that. We were very happy. We rang the parent, and it found when the parent had already also done the same. And the parent rushed here.
Tungejua kwamba Alex angekuwa top 10 ama position 1 countrywide, tungekuwa tunaruka zaidi, lakini sasa hatujui ako position gani. Wangetafuta system nyingine ya kurank kama walikuwa natoa hii, lakini sio kuwacha wazazi na walimu kwa darkness.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Arina Mary Onyango alikuwa ofisini tangu asubuhi akisubiri matokeo hayo. Simu yake ikawa ndicho chombo pekee alichokitegemea kupata matokeo ya watahiniwa wake.
422. The first boy is 422.
Na hatimaye Otieno Michael Onyango alipata alama 422 japo hakuwepo shuleni kusherehekea na mwalimu wake mkuu.
Parents are calling, they want to know the result and they want to know how the school has fared on, because in the past mock, Arina was ranked number 1.
Frank Otieno, KTN Leo, Kisumu.